Ripoti ya mwisho jarida la Forbes lilitoa listi ya wanawake wenye nguvu na wenye ushawishi zaidi barani Afrika. Listi hii ya mwaka 2020 ilikuwa na majina 50 ya wanawake hawa na kuwa na jina moja kutoka Tanzania. Katika listi hiyo nitakuletea wanawake watano wa juu zaidi. Bonang Matheba kutoka Afrika ya Kusini anatajwa kama mwanamke mwenye nguvu zaidi barani Afrika. Mwanadada huyu alizaliwa mwaka 1987, ni mtangazaji wa televisheni nchini Afrika ya Kusini, mfanyabiashara, producer, modo, lakini pia ni mtu anayependa kusaidia watu. Alianzisha mfuko wa kusaidia elimu ya watoto wa kike kwa kuwalipia ada na mahitaji mbalimbali kwa watoto hao. Matheba alitajwa na Umoja wa Mataifa kama mtu ambaye sauti yake inahamasisha watoto wa kike kupata elimu. Alikuwa host kwenye tamasha la Mandela 100 lililofanyika Johannesburg Disemba 2, 2018. Graca Machel anatajwa kama mwanamke wa pili mwenye nguvu za ushawishi zaidi barani Afrika. Mwanamama huyu ni mmoja ya magwiji wa historia ya Afrika. Alikuwa waziri wa elimu wa Mozambiki tangu mwaka 1975 mpaka 1989. Huyu anatajwa kama alama ya mabadiliko. Amekuwa ni kiongozi wa kundi la wanawake wa Kiafrika wa kuhamasisha amani, usawa na haki za binadamu. Taasisi yake ya Graca Machel Trust ina kazi ya kuinua wanawake na uongozi, haki za watoto pamoja na lishe. Aliwahi kusema matokeo ni bora kuliko mamlaka. Chimamanda Ngozi Adichie ni mwanamke mwingine anayeingia katika listi hii. Alipata umaarufu zaidi baada ya kuandika novel ya Purple Hibiscus na Half of Yellow Sun na kupata umaarufu kwa mwaka 2002 na 2006. Purple Hibiscus kiliorodheshwa kwenye tuzo za Man Booker. Ese yake ya We Should Be All Feminist ilimfanya kuonekana kama mfikiriaji sahihi na sauti ya mabadiliko hasa kwa wanawake. Aya Chebbi ni mwanadada bloga na mwanaharakati kutoka Tunisia. Alipata umaarufu mwaka 2010 alipoungana na wanaharakati wakitaka mabadiliko ndani ya nchi yao. Wanaharakati hao wa Tunisia walihamasisha mapinduzi kwa nchi nyingine za Kiarabu, harakati za kisiasa ambazo kwa sasa zinajulikana kama Arab Spring. Lupita Nyong'o kutoka Kenya naye anaingia kwenye listi hii. Huyu ni mwigizaji kutoka Kenya aliyeshinda tuzo ya Oscar kwa Best Supporting Actress mwaka 2014 kwenye filamu ya 12 Years a Slave. Amekuwa role model wa wengi hasa kwa mtindo wake wa asili kwa nywele zake. Amekuwa akiwataka wanawake wa Afrika kujikita katika kuzipenda ngozi zao. Esli Kanza ndiyo Mtanzania pekee aliyeingia kwenye listi hii. Huyu ni mkuu wa World Economic Forum kwa Afrika. Hapo mwanzo alikuwa msaidizi binafsi wa rais wa awamu ya 4 ya Tanzania, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, kuanzia mwaka 2006 hadi 2011. Pia alishawahi kufanya kazi Wizara ya Fedha na Benki Kuu ya Tanzania kuanzia mwaka 1997 mpaka 2006. Kwa leo niishie hapa.